Wakicha wangu.
Wae.
Jana nimepita pale kwa binani yule bi mmoja hivi mweusi mweusi, si unajua? Mimi nakudaka mazingira yangu ya mbili tatu ile nijilipue nipo ghetto. Si unajua? Nashangaa mwanangu, naona hata sijielewi kicha wangu yani. Yaani una mambo kama sivyo sivyo, yani anaenda mbele nyuma nyuma mbele mwanangu, si unajua? Hii. Wa jamaa yenyewe yule chizi nilokuambia si yule pale umboi.
Ndio yule.
Hello mpula hela.
Oa sasa sikia mwanangu, nikwambie kitu mwanangu. Katika siku ulizingua ni leo mwanangu. Yaani umezingua kinyama yani mwanangu. Tena usiniambie kitu kabisa. Yaani mwanangu wewe unaenda kabisa unaenda kumzingua mtu mwenyewe hata maisha yenyewe hana mwanangu. Sio nitumia mizambe kibao. Eh? Yaani umezingua, mimi nakwambia nikuchane kabisa live kabisa umezingua.
Au sio?
Wewe umezingua ndio mwanangu.
Au sio mchizi wangu? Kwa hata nikuonesha umafia mbele yako yani kwamba ile. Afu mwanangu jana kuangaliaga wa nte mmoja mwanangu mwenyewe sikukubali wala nini yani. Subiri sasa nikuoneshe uchizi, uso utakoniangalie mimi ujue uchizi wangu upoje. Subiri sasa nikuoneshe uchizi.
We malaya, we muuni, we mselamavi, kilichokutoa hapa kupeleka mbege zako kwa Devi na kumpiga, si nilikuonya wewe? Eh?
Wewe chamaza vipi wewe? Wewe unataka nini katika maisha yangu labda nikwambie. Wewe unafuatia fuatia katika maisha yangu. Unataka nini? Poa tu unachotaka wewe poa ni.
Hii bangi siongei na mtu. Sasa wewe usela wako utakuponza na hiyo bangi yako na kupeleka vibaya, leo nakuua. Hapa inabidi nifanye kitu kabla tatizo lijawa kubwa.
Nakusaidia kwa sababu nahitaji baadaye unisaidie kazi yangu.
Na kukabidhi nguvu hizi zitakulinda. Natoa nguvu zangu kwangu na kupatia wewe, maana sasa hivi kuna watu wabaya wanakufuatilia Devi. Mimi naona sina tena muda wa kuishi duniani, siku zangu za kuishi duniani zimeisha.
Kwa sasa nimekupatia nguvu, Kwa hiyo nahitaji unifanyie kazi yangu.
Nikisha kufanya kazi yako utanipa nini?
Kwani haujui wema niliyokutendea?